Kueleweshwa kuhusiana na jambo la mipango miji. Sawa eh? Tunaiona miji yetu ilivyo. Kwa hivyo serikali katika azma ile ile ya kuhakikisha kwamba inakuja na mambo mazuri, basi imeona haja ya kuwepo na sera inayosimamia mipango miji. Wadau sisi tuliomo humu ndani tuna mchango wa kuonesha, wa kutoa maelezo yetu, na maelezo hayo ni muhimu sana.
Sekta ya makaazi ambapo labda kuna wimbi kubwa la ujenzi holela, ujenzi ambao hauzingatii mipango miji, ujenzi ambao unazingatia matakwa ya mtu binafsi, kitu ambacho sio sahihi. Wenzetu duniani vyote wanavyovifanya, basi ujenzi lazima uzingatie masuala ya kitaalamu, kwa sababu sisi tuangalie kama kila mtu atajenga anavyotaka yeye. Imetokezea masuala ya majanga, masuala ya kibinadamu, ugonjwa, masuala ya vifo. Tunahitaji tuchukue vile vitu vya kijamii, moto, tunafanyaje?
Masheha, natambua tukisha kujua nafasi zetu ni nini kule katika jamii, basi yale mambo yote yatakaa sawa. Kwa hiyo turudini, twendeni tukasimamie kama ilivyoeleza rasimu, kuna ujenzi holela, hili ni kweli, na wakati mwingine tunakuta kuna ajali zinatokezea, ajali za moto. Tunataka angalau gari ziweze kufika kuenda kuzima moto, lakini inashindikana.
Population yetu ni kubwa, ujenzi wetu holela, shida inayojitokeza inaweza ikaja ikatukosti. Tusije tukalaumiwa ni vizazi vyetu, wazazi wetu hawakuwa na maarifa. Hili jambo ndilo litakalotuokoa na haya masuala jamani.
Kwa hivyo kuna haja ya kuweka msukumo kwamba kama ni hivyo vijarida au idara yenyewe iweze kutamka rasmi kwamba kutakuwa na marekebisho ya miji, kwa sababu kuna maeneo ambayo yamepimwa lakini sasa hivi yamechafuliwa, hayajulikani mwanzo wala mwisho. La pili, naomba hizi sheria nazo zisimamiwe kwa wahusika, kwa sababu yale yote yasingetokea kama usimamizi ungekuwa mzuri.
Ndani ya maeneo yetu ya miji, mimi natoa pendekezo kwa sababu watu ni kidogo mijini, hasa tujenge kama namna ya Michenzani, tujenge kama namna ya Michenzani au hapa Chake Chake mule kwenye miji, ili kupunguza ule urasimu wa watu ambao kuwa anataka kuhamia wawekezaji kushindwa. Leo miji inachafuka, ukenda hapo mjini utaona kijumba kidogo cha mgongo, halafu unaona nyumba ya ghorofa. Ile haipendezi kwa mji.